بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على وسلم وبعد. نواصل درسنا من دروس مهمة للنساء. Tunaendelea na masomo yetu yaliyokuwa muhimu kwa ajili ya wanawake, ambapo leo hii tutasoma ad-darsu as-sabi'u, somo la saba, alamatu at-taharati min al-hayd, alama za kutaharika kutokana na haidh. Alamatu at-taharati min al-hayd, alama za kutaharika kutokana na hedhi. Awalan, Sheikh anasema khuruju al-qassati al-baydai, ni kutoka uteute mweupe. Khuruju al-qassati al-bayda ni kutoka uteute au ute mweupe. Wa huwa sa'ilun abyadun, na al-qassatu al-bayda ni sa'ilun abyad, ni ute mweupe. Sa'ilun abyadun ni ute au majimaji meupe. Yakhruju ba'da inqita'i al-hayd, yanayotoka baada ya kukatika kwa hedhi. Lakini vile vile aljafafu tamu, kukauka kulikotimia, min ayi qataratin liddami, kutokana na matone yoyote yale ya damu. Aljafafu tamu ni kukauka kulikotimia, min ayi qataratin liddami, kutokana na matone ya damu. Hizo ndo alama za at-tahara min al-hayd, alama za mwanamke kutoharika kutokana na haidh. Idha ra'at al-mar'atu al-qudrata, mwanamke atakapoona al-qudrata was-sufrata, atakapoona mwanamke umanjano, was-sufrata, na akaona sufra. Idha ra'at al-mar'atu, mwanamke atakapokuwa ameona al-qudrata, idha ra'at al-mar'atu, mwanamke atakapokuwa ameona al-qudrata, hapa amekosea, al-kadrata ameandika al-qudrata, atakapoona ute wa rangi ya kahawia. Idha ra'at al-mar'atu as-sufra al-qudrata, atakapoona mwanamke ute wa rangi ya kahawia, au sufrata au wasufrata, na ute wa rangi ya njano, na ute wa rangi ya njano. Fi zamani alhaidh, katika kipindi cha hedhi. Fahukmuha annaha min alhaidh, basi hukumu ya ute huo ni katika hedhi. Fahukmuha annaha min alhaidh, hukumu yake basi ute huo ni katika hedhi. Idha ra'at alqudrata was-sufrata, na atakapoona huo ute wa rangi ya kahawia, wasufrata, na ute wa rangi ya njano, baada taharatiha, baada ya kutoharika kwake, min alhaidh, kutokana hedhi, fahadhihi laysat min alhaidh, hiyo haitahesabiwa kuwa ni hedhi. Fataghsilu makana an-najasati, bas ataosha mahala pale pa najis, watatawaddu, na tatawadha, watusalli watasum, na taswali na kufunga, na taswali na kufunga. Imeleka tarjama. Haya maneno yametutajia kwa ujumla alamatu taharati min alhaid, ambapo ni alama ngapi? Mbili. Alama za mwanamke kuwa ametoharika na hedhi ni mbili. Alama ya kwanza khurujul qassati albayda, ni kutokwa na nini? Ute ute au ute mweupe, ni kutokwa na ute mweupe. Na hili limekuja katika atharu salaf, limekuja hili kutoka nani? Atharu as-salaf.
Anasimulia Aisha radhiyallahu ta'ala anha kama anavyosimulia Umm al-Qasim, qalat, anasema kana an-nisa'u, walikuwa wanawake wa masahaba, yab'athna ila Aisha, wanapeleka kwa Aisha bidurjati, na kitambaa, wanapeleka kwa Aisha kitambaa, fiha alkursufu, kitambaa ambacho ndani yake kuna nini? Kuna pamba, kuna pamba. Fihi sufra, pamba ambayo ndani yake kuna rangi ya umanjano. Fataqulu, kuna kwenda kumuonesha. Kisha Aisha anasema la ta'jalna, msifanye haraka enyi wanawake, hatta taraina alqassata albaydaa, mpaka mtakapokuona uti mweupe. Umm al-Qasim radhiyallahu ta'ala anha anasema kanat an-nisa, walikuwa wanawake, yab'athna ila Aisha, wanampelekea Aisha radhiyallahu ta'ala anha bidurjati. Durja maana yake ni kitambaa, nampelekea kitambaa, fiha alkursufu, kitambaa ambacho ndani yake kuna kursuf. Kursuf ni alqutnu, yani ile ni pamba ile, kwa ajili ya kufutia nini? Kwa ajili ya kufutia damu au ule uchafu unaotoka katika kipindi cha haidh. Fihi sufra, pamba ambayo ilikuwa nini? Ina rangi ya nini? Rangi ya umanjano. Fataqulu, kwa hiyo nakupelekea ile pamba ambayo ina rangi ya umanjano, mtu amefuta ameondosha. Kwa hiyo alipofuta sasa ule uchafu unaotoka katika uke wake, sasa ilipofikia sasa ameona kuna rangi ya umanjano, ile damu imekata, lakini kuna nini? Kuna rangi ya umanjano. Kwa hiyo akahisi kwamba hii mbona, basi ndo anachukua sasa ile rangi ya umanjano na kupeleka kwa nani? Kwa Aisha radhiallahu anha, kwamba je, mimi sijatoharika bado? Si ndo tayari nimeshatoharika hivi? Mfano wake anaenda kuuliza katika sura hii. Lakini kuna nini? As-sufra. Ameona nini? As-sufra. Fataqulu la, Aisha radhiallahu ta'ala anha anamwambia la ta'jalna, msifanye haraka jamani kuikimbilia tahara, hatta taraina alqassata albaydaa, mpaka mtakapoona nini? Uti mweupe. Kwa hiyo ni ishara ya wazi kuwa haya maneno ametaja Imam Malik katika Muwatta yake, ametaja Imam Malik katika Muwatta yake. Kwa hiyo ni ishara ya wazi inayoonyesha kuwa alama ya kwanza min alamati at-tahara min al-haidh ni nini? Kuonekaniwa al-qassatu al-bayda. Mwanamke atakapoona uti mweupe umemtoka, basi atahesabu kwamba yeye ashatoharika tayari na si kitu kingine, mpaka atakapoona al-qassatu al-bayda. Ndio maana Aisha akamwambia hatta taraina alqassata albayda, mpaka mtakapoona uti mweupe umewatokeni katika kipindi hicho au katika sehemu za siri, basi hapo ndo mtahesabu kuwa mmetoharika. Imeleka hiyo. Tayib, hiyo ni alama ya kwanza na dalili yake ni hiyo. Lakini alama ya pili ni aljafafu tam. Aljafafu at-tam, kukauka kulikotimia. Aljafafu tam, kukauka kulikotimia ni katika alamatu at-taharati min al-haid, ni katika miongoni mwa alama zinazoonesha kwamba mwanamke ametoharika kutokana na haidh. Tayib, dalili, kwa sababu hakuna kinachotoka. Dalili ni adamu madha, adamu wujudi ad-dam, ni kutokuwepo damu. Kwa hiyo maadamu wakati damu inatoka hakuwa tahara, basi damu haipo, Yuko tahara. Kwa sababu gani? Alhukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama, hukumu inazunguka pamoja na illa yake, itakapokuwepo na itakapokuwa haipo, katika kuwepo na kutokuwepo. Hukumu hapo ni nini? Ni utahara, ni hedhi. Illa yake ni nini? Damu. Kwa hiyo hedhi, hukumu ya hedhi itaendelea kuwepo muda wa kuwa damu ipo, na haitakuwepo hedhi muda wa kuwa damu haipo. Hiyo ndio maana nini? Alhukm yaduru ma illatihi wujudan wa adama, hukumu inazunguka na illa yake, hukumu inazunguka pamoja sababu ya kuwepo hiyo hukumu, kuwepo kwake na kutokuwepo. Hukumu ni nini? Hedhi. Illa yake, sababu inayopelekea itwe hedhi ni wujudu damu, kuwepo kwa damu. Kwa hiyo damu ipo, hedhi ipo. Damu haipo, hedhi haipo. Kwa hiyo ndio maana aljafafu tamu, kukauka kulikotimia, min ayi qatarati lidam, kutokana na matoni ya damu. Hiyo ni alama ya pili, min alamati madha at-taharati min al-hayd, miongoni mwa alama za kutoharika kutokana na hedhi. Sawa. Imamu an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema an-nisa'u yakhtalifna, wanawake wanatofautiana. Faminhunna man tatahhara bilqassati albayda, kuna katika wanawake ambao wanatoharika kwa kuona nini? Ule ute mweupe. Wa minhunna man la taraha, na kuna katika wao hawaoni hiyo alqassatu albayda, hawaoni. Mwingine anasikia tu wanawake wanatoka na alqassatu albayda, hajawahi kuiona. Fatajuffu jafafan tamman, bas huyu atakauka ukaukaji uliotimia. Fayakunu dhalika tuhuruha, kwa hiyo kule kukauka ndio kutakuwa tahara yake huyu mwanamke. Hayo maelezo yameeleka vizuri. Kwa hiyo sio lazima uione ni alqassatu albayda, unaweza ukaiona au usiione, kwa sababu wanawake wako tofauti tofauti. Naam, Ibn Qudama rahmatullahi ta'ala alayhi katika Al-Mughni pia amegusa hayo masala. Walmar'atu tathuru bi ru'yati al-qassati al-bayda, mwanamke anatoharika kwa kuiona al-qassatu al-bayda, ule uti mweupe. Fa in lam takun laha qassatun, na kama hata kuwa na nini na qassatun bayda, ule uti mweupe, faljafafu tamu tuhuruha inda akthari an-nisa, bas kule kukauka kulikotimia ndio tohara yake kwa wanawake wale wengi, kuonesha kwamba sio wengi wanaona nini alqasatu albayda, ule ute mweupe. Tayib, Sheikh akasema baada ya hapa maelezo yameleka. Tayib, idha ra'at almar'atu alqudrata, bas mwanamke atakapoona qudra, ule ute wa rangi ya nini kahawia, wasufrata, au muda mwingine unakuwa rangi ya tope, ute unakuwa rangi ya tope, inaweza kuwa ni rangi ya kahawia au inaweza kuwa ni ute wa rangi ya tope. Wasufrata, na ute wenye rangi ya njano. Baada qabla au fi zaman alhaid, katika zama za hedhi. Fahukmuha annaha min alhaid, hukumu yake huo ute uwe wa rangi ya njano, uwe ni rangi ya kahawia, uwe ni rangi ya tope, unaingia katika hedhi, bado hujatoharika. Yaani mwingine anaweza kaingia hedhi siku 7 au siku 6. Kwa hiyo siku ya 5 akaona nini? Ute ute wa nini? Wa rangi ya njano, damu haitoki, damu haimtoki. Yeye anaingia siku 5, anaingia siku 6, lakini siku ya 5 kabla ya 6 haijafika damu haitoki, lakini anatokwa na nini? Ute ute wa rangi ya njano au ute ute wa rangi ya kahawia au wa rangi ya tope. Sasa hili jambo linawachanganya wanawake wengi. Wengi hujihesabu kwamba wamefanyaje? Wameshatoharika tayari. Sheikh anatuambia idha ra'at almar'atu alqudrata, mwanamke atakapoona ule ute wa rangi ya kahawia, wasufrata, rangi ya manjano, wa kanat fi zaman alhaid, ikawa huo ute umetoka katika kipindi cha hedhi yake, bado siku zake zile hazijaisha. Fahukmuha, kama naenda siku 7, yeye ameona siku ya 6 mfano wake, au siku ya 5 haijaisha bado, haijafika siku ya 7, Fa hukmuha annaha min alhaidh, huo ute unahesabika kuwa ni katika sehemu ya nini? Sehemu ya hedhi. Na tulivyoona pia katika hadithi ya nani? Aisha radhiallahu ta'ala anha aliwaambia wanawake la ta'janna. Sasa alikuwa anapelekewa kitambaa Aisha radhiallahu ta'ala anha, ambacho hicho kitambaa ndani yake kuna pamba ambayo ina nini? As-sufra fihi al-kursuf, ndani yake kuna nini? Kuna pamba ambayo nini? Fihi as-sufra, ndani yake hiyo pamba kuna nini? Rangi ya umanjano. Maana mwanamke alipofuta basi ile pamba ikawa na rangi ya nini? Ya umanjano, kwa sababu ile umanjano utaujua baada ya kuwa nini? Umefuta kwa kutumia kitambaa au pamba au mfano vitu kama hivyo. Kwa hiyo walipofuta sasa wanampelekea Aisha, angalia umanjano huu. Aisha anawaambia la ta'janna, msifanye haraka kutafuta hiyo tahara, hatta taraina ish alqassatu albayda. Kwa hiyo Aisha maadamu siku zao zilikuwa hazijafika hazijaisha bado, ile asufra amehesabu kuwa ni katika sehemu ya nini? Hedhi. Na hayo maana amefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Kwa hiyo mtu akikuja kukuuliza au wewe mwenyewe kutokea hiyo hali ndani ya siku ya sita wakati unaenda siku saba ukaona kuna asufra au khudra imetoka uteuti wa rangi ya njano au uteuti wa rangi ya kahawia au tope, maadamu siku zako hazijaisha, hesabu na kujihukumu kwamba wewe bado upo katika nini? Upo katika hedhi. Wa idha ra'at alqudrata, na atakapokuwa ameona ute wa rangi ya kahawia wasufrata, na rangi ya manjano, baada taharatiha, baada ya kutoharika kwake, min alhaidh, kutokana hedhi, fahadhihi laysat min alhaidh, huu ute unaotoka baada ya siku zako za hedhi si katika hedhi, sio katika hedhi. Idha ra'at alqudrata, atakapoona rangi ya kahawia, wasufrata, na rangi ya manjano, baada taharatiha, baada ya kuwa ashatoharika, min alhaid, kutokana hedhi. Mfano yeye anaenda hedhi siku saba, siku ya saba imefika tayari, ilipofika akatoharika akaoga. Siku ya nane akaona nini? Asufra walqudra, bado uchafu wenye rangi ya njano njano au kahawia au tope umemtoka. Wanawake wengi hujihukumu kwamba hedhi imerudi tena. Jawabu ni kwamba hedhi haijarudi. Sheikh anasema fahadhihi laysat min alhaidh, hiyo si katika nini? Hedhi, hiyo si katika hedhi. Na hili limesimuliwa na Ummu Atiya radhiyallahu anha. Hilo limesimuliwa na nani? Ummu Atiya radhiyallahu ta'ala anha, kama inda al-Bukhari, kama ilivyo katika Bukhari. Anasemaje Ummu Atiya? Kunna la na'uddu al-qudrata was-sufrata, tulikuwa sisi hatuhesabii ule umanjano, ule ute wa rangi ya kahawia na ute wa rangi ya manjano, baada tuhri, baada ya kutoharika, shay'a, tulikuwa tuhesabu kama ni hedhi. Kunna la na'uddu al-qudrata, tulikuwa sisi hatuhesabu ule ute wa rangi ya kahawia, wasufrata, na rangi ya manjano, baada tuhri, baada ya kutoharika, shay'a, kuwa ni hedhi, tulikuwa tuhesabu kuwa ni hedhi. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Bukhari, au athari hii ya Umm Atiya imepokelewa na nani? Imam Bukhari katika sahihi yake. Kwa hiyo nini atakifanya kama si hedhi? Ile itakuwa ni najisi tu, ile itakuwa ni nini? Ni najisun. Fataghtasilu makana an-najasati, basi ataosha pale mahala ilipotoka ile najis. Watatawallau, na atatawadha baada ya hapo. Watusalli watasumu, na ataswali atafunga. Hilo ni darasa zuri kabisa Sheikh amelitoa kwa ajili ya wanawake wafahamu ahkam za masala ya hedhi. Nadhani hapo tumeelewana. Al-amru wadih.